Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN Leo Wikendi kwenye meza ya michezo. Rais wa shirikisho la kandanda nchini Nick Mwenda ameutetea kumradhi uamuzi wa mkufunzi wa Harambee Stars Stanley Okumbi kuhusiana na uteuzi wa wachezaji ambao walicheza dhidi ya Guinea Bissau siku ya Jumatano. Okumbi alilaumiwa kwa kuchezesha baadhi ya wachezaji wasio na uzoefu, jambo ambalo lilifanya walazwe na Guinea Bissau na kupunguza matumaini ya kufuzu kwa michuano ya taifa bingwa barani Afrika mwaka 2017. Suala hilo mtazamaji lilizua tumbo joto huku mashabiki wakionyesha ghadhabu yao katika mitandao mingi ya kijamii hapa nchini Kenya.
And if you look at that team, it's been selected across very many clubs. And actually, factually, only one player was new in that team. One. Ovella Ochieng is the only new addition to that team. Why am I saying that? Anthony Kimani, Kingatua, Omoto are players that have been in this team before. These are not new players in this team. They have been here for CECAFA before. They've been here for other matches before. The only player that the technical bench has introduced to this team is Ovella Ochieng. The other thing I want to say is that when a technical bench is running a team, we feel then they must be allowed, if you're a Kenyan of good ability that they feel fits to that level, to try it.
Kwingineko, mashindano ya mchezo wa voliboli yanayohusisha jamii ya Wahindi yaling'oa nanga hii leo katika ukumbi wa Memon mjini Mombasa. Mashindano hayo yamezivutia timu 28 kutoka kanda ya Afrika Mashariki isipokuwa timu za Uganda. Hii ni mara ya kwanza mashindano hayo kuandaliwa mjini Mombasa, kwani kwa muda mrefu yamekuwa yakiandaliwa hapa jijini Nairobi. Washindi wa mashindano hayo watatunukiwa shilingi 100,000.
The purpose of this is to keep alive the traditional volleyball, which is basically played by the Asian community. And we are grateful to the county government for coming on board and supporting this sport, which is played by the Asians.